Kwanza souveraineté, unasema hapa mwezi kuchukua. Tunavyojua sasa hivi kama M23 imeshachukua nchi ni kwa sababu watoto wa Fizi walitoka wakaamua tunakwenda kusaidia Nord Kivu. Ndio maana sasa hivi Nord Kivu haikuweza kutombea. Kwa hiyo tuna uhakika na Sud Kivu kama haikutombea, kama haijakuwa na matatizo, ni kwa sababu watoto wa Sud Kivu, watoto wenye wako porini walisema no c'est no, hatutakubali mji wetu uweze kuondoka. Na ndio maana unaona sasa hivi tuna amani, tumefika kwenye amani hapa Baraka.
Na kwa mwisho labda ujumbe na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV ambao unaendelea kutufuatilia popote pale katika kona mbalimbali za dunia, tunasema shukrani kwa kuungana nasi mara nyingine tena katika matangazo yetu haya. Mimi ni Gilbert Wasoki Lubena ambaye nitakuwa nawe katika siku ya leo, na kualika usikose kusubscribe channel yako yetu, vivyo hivyo uweze kushare pamoja na wengine, na pia usikose kucomment matukio yetu. Leo kwenye TV yako online ambayo inakupatia matukio kila siku, tumepata mgeni rasmi ambaye yeye ni mwanasiasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakualika uandamane nasi mwanzo hadi mwisho ili uweze kupokea taarifa na habari nyeti nyipya ambazo zitakujia kutokea kwa mwanasiasa huyo ambaye kwanza atachukua muda wa kujitambulisha. Karibu.
Asante bwana Soke Gilbert, mimi naitwa Biatanga Mutende Ilango, ni cofondateur wa parti politique ambayo inaitwa Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale.
Asante, ni mwaliko wetu kutoka Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale CUSIN, chama cha wazalendo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Pour l'unité et la souveraineté nationale.
Tuambie kidogo mzee, kwa kulingana na historia ya chama hicho, kwa sababu watu wanasema maneno mengi kulingana na chama hicho kinagaubaga, kwa uwazi zaidi watu waweze kuelewa chama cha CUSIN.
Nashukuru. Kwanza inabidi ujue Wasoke Gilbert, chama hiki kinaitwa Chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru DRC. Kwa nini tulisema chama cha umoja? Kwa sababu ni chama cha Wakongomani wote. Tunataka kila mtu aweze kuwa pamoja nasi, tuweze kugombania kwa kuweza kufanya mengi kwenye nchi yetu na kugomboa nchi yetu. Kwa nini tukasema kwamba ni chama cha taifa? Ndio, umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Cha taifa kwa sababu ni cha kila sehemu, kona ya nchi hii, ni kwamba chama hiki kinabidi province zote 26. Alafu cha pili tulisema kwamba ni chama cha himaya. Himaya ni souveraineté. Udongo uko sacré. Hii ndio inatuma chama chetu sisi ambayo ni Congrès pour l'Unité Nationale tofauti na vyama vingine. Sisi tunagombania udongo, kwamba udongo wetu hauwezi kuchukuliwa kamwe na mtu yoyote, wala hauwezi kukuwa balkanisé. Na ndio maana tunaitwa wazalendo, kwa sababu mzalendo ni katika kuweza kugombea nchi yako na kugombea udongo wako. Patrice Lumumba alisema kwamba kama mtu mwingine hawezi kufanya, moja katika watoto wa Kongomani atafanya. Na ndio tukaamua tuunde chama cha kuweza kudefendre souveraineté ya Congo. Na hii inaenglobea watu wote. Sisi tuko katika province nyingi tu, tuko Kinshasa sasa hivi tuna wabunge tumetia kule, tuko Nord Kivu kuna wabunge, Sud Kivu kuna wadepute tuliweka, Tanganyika kuna wadepute tuliweka, Walikale, sehemu nyingi tu, Sud Kivu pia utakuta na sasa hivi niko Baraka. Kwa hiyo tunakwenda kwa kuweza kuhamasisha watu waweze kujua chama na kuweza kuzungumzia kazi ya député ni kitu gani.
Na labda watu wangependa kuelewa kutoka kwako, chama cha CUSIN kinakuwa na utofauti gani na vyama vingine ambavyo vimeweza kutangulia hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Na kitu kimoja nitasema ni kwamba vyama vingi ambavyo vimetangulia hapa, ukitizama bendera unakutana kuna kichwa cha mtu. CUSIN haiko chama cha mtu mmoja, ni chama cha kitaifa. Ina maana mtu yoyote ambaye akijiunga na CUSIN anaweza akadirije chama hiki. Lakini kuna vyama hapa vya kina Katumbi, vya nani, vya nani. Hiki sio chama cha fulani, sio chama cha Ate Ambate, sio chama cha Justino, ni chama cha wananchi ambayo kila mmoja anapewa opportunity ya kuweza kwenda kwenye chama hicho na kuweza kufanya kazi na kuweza kuwa mwanamemba na kuweza kupata cheo chochote kwenye chama hicho. Kitu kimoja tu inabidi awe mwanamemba hai. Na kitu kimoja nilisema ni kwamba hiki chama hiki ni chama cha umoja, ni chama mmoja wa taifa, ni chama ambacho kina sauvegarder souveraineté. Vyama vingi havijali. Tutaona sisi kama hapa Sud Kivu tulikuwa defendi na Nzangi ambaye ni mtu wa Nord Kivu. Wakati vyama hivyo, unajua kwa nini wanashindwa kutetea nchi? Ni kwa sababu wako chini ya mtu mmoja. Yule mtu ndio mchukua ma decision. Vyama vingi Kongo vyote majorité biko na autorité morale. Sisi tuna president, ina maana sisi watu wanaodirige chama ni comité de sages ndio ina décider juu ya president.
Lakini vyama vingi utofauti wake ni kwamba viko na watu wanaitwa autorité morale. Autorité morale ni mtu mwenye kudécider, yeye ndo anasema, na ndio maana utakuta kwetu tuna matatizo mengi, hatuna infrastructure ni mbaya, hakuna barabara, maji kupata ni shida, wavuvi wanapata shida, wakulima wanalia, yani vitu vingi tunashindwa kupata sisi. Kwanza ukisoma projet de société tulikuwa tumezungumzia kwamba kuwe gratuité d'éducation, na hii kama imetokea ni kwa sababu sisi tulifanya nguvu tukaweza kusema kwamba lazima hiyo ifanyike. Tulifanya nguvu kuweza kusema kwamba haiwezekani watoto wa Kongo wanasufiri. Mimi nimefika wakati fulani Misisi, naona mwanamke anataka kuzaa, lakini kwa kusema azae inabidi wamtoe Misisi kwenda Lulimba, kitu ambacho hakiwezi kuwa, hicho ni inacceptable. Ni kwamba pale Misisi ilikuwa inabidi kuwe madaktari ambulant ambao wanaweza kuwa wanatunza wakina mama walikuwa na shida. Kama hii tumezungumzia sasa hivi ya kusema kwamba wakina mama wanaweza wakazaa bure, tuliweka kwa projet de société, na wakati wote tulizungumza na Pierre Lumbi. Pierre Lumbi akaona, akachukua ile projet de société akaipeleka mbele, pengine Son Excellence Felix Antoine Tshilombo aliona, na ndio maana vitu vingi unaona tuliona kwamba tunaambatana nao, tukasema hapana, kwa nini tusimuunge mkono kwa sehemu alichofikia sasa hivi? Kumbuka wa zamani hapa kwetu si Fizi sana sana na Nord Kivu ilikuwa nasikilika kwamba watoto waligusa ng'ombe tu wanapigwa masasi wanauawa kama mbuzi, lakini alivyokuja Son Excellence Antoine Tshilombo akasema hapana, hawa ni watoto wa udongo wao na udongo wao kuna droit kudefendre udongo wao, kwa hiyo ni wa reserviste, na ndio maana sisi chama chetu kinaitwa chama cha Wazalendo kwa sababu tunatetea udongo wa kwetu.
Asante. Tuangazie basi mchakato wa uchaguzi ambako hivi karibuni ifikapo tariki 20 Disemba raia wataelekea kwenye vibweta na kuweza kuchagua wagombea ama wabunge katika ngazi ya taifa, jimbo pamoja na rais wa nchi. Chama cha Kuzi kimeweza pia kuweka wanabunge katika ngazi zote. Labda raia wapende kuelewa nini ambacho mtagombania sana ili kuweza kubadilisha mambo moja katika nchi ya DRC, vivyo hivyo katika tarafa la Fizi.
Nitakueleza mimi mmojawapo hapa naitwa Byatanga Mutende Ilango, kama nilivyosema ni namba 58 katika maelection. Tuko na numero 57 ni Asende Pepe Kibwana, na tuko na numero 59 ni Faraja Philippe Kabaka, na tuko na numero 60 ambayo ni William Nkyoku Ilelo. Hao ni wabunge wa kitaifa. Pia tuko na wabunge wa kimkoa. Lakini tukitizama tofauti ambayo nataka kukuambia ni kwamba Kongo wale wabunge waliokuwepo miaka iliyopita, miaka 5, miaka 15, kila mara wanatoa mapromesi ambayo haiwezi kuwezekana. Mtu anasema atajenga barabara. Kumbuka bwana Wasoke, sio mbunge anajenga barabara. Mbunge anakwenda kutetea taifa lake. Anasimama anasema mimi naona kunitolea pesa hapa, lazima barabara ya Fizi itengenezwe, na kama haikutengenezwa atakataa kuvotea budget. Unajua kwa nini tunashindwa wabunge wengi? Ni kwa sababu kile chama sio chama chao, kile chama sio chama cha kitaifa, kile chama ni chama cha mtu mmoja. Anayechukua decision ni ule mnayemuita sio autorité morale. Ndio anasema hapana, kama kuna pesa tuzipeleke kwanza huko. Sasa kama ndio maana tukasema hapana, tumeshapelekwa kama buzi siku nyingi. Barabara hatuna. Tukitizama sisi ni kwamba wamama wanateseka, hawana makazi, vijana hawana kazi. Ni vitu gani tunaweza kufanya kwetu? Tizama, kuna pesha hapo, watu wanavua, mara wanafungiwa miezi mitatu mvui. Tanzania nakumbuka watu fulani walifungiwa, mbunge akasema hawawezi kufungiwa kwa sababu hawana maleseni, kwa sababu wanalipia tax. Kwa hiyo hamwezi kuwafungia, mnakufungia ili waende kula wapi? Je, kuna mtu alishakuja kutetea watu hapa? Watu wanauawa, niona Lueba watu wanauawa. Kuna mtu mbunge alishakuja kusema hapana, mnaua watu wetu? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi tuko tayari kwenda kwenye bunge na kuweza kuwatetea. Yatakuwa tofauti na wale walikuwa wanafanya zamani, kwa sababu chama hiki ni chama cha kitaifa, ni chama ambacho kitakuwa kinachukua madecision kutokana na ile ambayo tuko nayo, tunasema comité des sages tutachukua decision, na tuna imani kwamba Wabembe walisema ute watola watobela kwenu, na maana ukipata utabeba kwanza kwenu. Na ndio maana viongozi wengine ambao tunasema viongozi wa vyama vingine wanapeleka kwanza kwao. Unaona, akipata kamera atapeleka kwao, Bahati Lukwebo atapeleka kwao. Sasa sisi watoto wa Sud Kivu tulikuwa tunapeleka hapa, lakini kwa sababu ni chama cha kitaifa, tutakuwa na madecision ya kuweza kukumbuka province zingine kwamba hapana, hii province nayo ina matatizo kama ya kwetu Nord Kivu, hii province ya Kisangani wana matatizo kama sisi, au wengine wenye kuwa Kindu matatizo kama sisi. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja, lakini na imani kwamba wakituchagua, tunaomba Wakongomani watupe zamana, kwa sababu watujaribu na sisi kwamba je, hawa nao watakuwa kama wale wengine. Nina uhakika kwamba wakichukua decision nzuri ya uchaguzi ni kwamba sisi tutafanya mengi ambao walikuwa hawategemei. Na hii wanasema kwamba watu wanafungwa vyombo, mimi nimeshafungua watu karibu 60 Prison ya Uvira kusema hapana, hamwezi kuwafunga watu bila kosa. Mabariere yako mengi hapa. Kwa nini province nyingine hakuna mabariere? Kwa nini hapa tu? Kwa nini na sisi tuseme hapana, tutoe mabariere? Wabunge wanafanya kazi gani? Tumekuja, barabara ni mbovu kutoka Uvira kufika hapa, tumefika sio tumevunjika mifupa na tumekuja na magari. Kwa hiyo ni kwamba tuko na uhakika, tunajua matatizo ya kwetu na tunataka kwetu au Kongo iwe na mabadiliko.
Asante. Na kama mgombea ubunge wa taifa Justin Biatanga, umepokelewa pa Makobola mpaka sasa uko Baraka. Tuambie ulivyoona nyuso za raia, hali ya mapokezi, mazungumzo. Je, raia wanakubali chama chenu cha Kuzine kama chama cha wazalendo na kuweza kuwasindikiza?
Raia wanapokea chama hiki kama chama cha kwao. Raia wanashukuru kuona kwanza tumejitokeza. Tatizo ni moja tu, nimekuta sehemu zote, ushaona mbunge anakwenda anasema nitawapigia mchele, nitawapigia maharage ili watu waje kumshangilia. Ni kwa sababu watu hawana kazi, ni kwa sababu watu wanakuwa na njaa. Lakini watu wangekuwa na kazi, hayo yasingeweza kutokea hata siku moja, au wangeweza kufanya kusema kwamba ilivyofika Makobola tupokelewa kwa shangwe Makobola, watu wote wanashangaa, wanasema chama hiki kimetoka. Tulikuwa hatujawahi kusikia, kwa sababu watu walikuwa wanatoa injili, lakini wengine walikuwa hawatuamini. Sasa hivi wameona ni kweli kwa jamaa wanakuja kwa wabunge, walifikiri hakutakuwa wabunge katikati yetu. Tulifika Swima hiyo hiyo, tulifika Mboko, watu wamejaa wanatusubiria. Tumekuja kufika wapi hapa Lweba, watu wanashangilia kuweza kutusubiri tuweze kuwahubiria injili. Na kweli mkiona mavideo, mkiona kila kitu, mtaona tulizungumza na watu, tulizungumza na raia, na wengi wanasema mnakwenda mrudi, wengine wanataka turudi sasa hivi. Ni kwamba tunakwenda kwa safari zetu, tutapita Fizi, tutapita Ntanga, tutaendelea mpaka Misisi, tutakwenda mpaka kwa Nyange na Kuzura, tutakwenda Sebele, tutakwenda Kazimia. Tunataka at least watu waweze kuchukua chama hiki kama cha kwao, na tuna imani kwamba miaka 5 sasa hivi tuliwaambia, mkiona mnamchagua mbunge katika chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru DRC na hawezi kufanya kitu, basi mumpige mawe.
Yaani nafikiri kwamba raia wakiwapatia confiance kwenda kwenye bunge la taifa na bunge la jimbo, Fizi haitaregreteka.
Nafikiri kwamba itakuwa ni baraka kwa taifa la Fizi, kwa sababu hawa vijana wamepigania kazi hii siku nyingi, wamesema siku hii nyingi kazi hii. Kwa hiyo kama wataweza kuwa na umoja, kama wataweza kuchukua decision, itakuwa ni decision nzuri, kwa sababu tunajua kwamba taifa la Fizi, Nord Kivu wameachiliwa siku nyingi na walikuwa na wao kama mbuzi, wanafungwa bure bila na wabunge walikuwa kuwatetea, lakini sisi tumeanza kuwatetea kabla hatujawa wabunge. Kwa hiyo unategemea mtu anayemtetea mtu kama anajua mbunge, akiwa mbunge itakuwaje? Sitakuwa zaidi ya hiyo. Ndio maana nasema kwamba hii ni decision ya watoto wa Fizi, watoto wa Nord Kivu, watoto wa Kindu, watoto wa Haut-Katanga, watoto wa Tanganyika, watoto wa Kinshasa kuweza kuchukua decision kwamba na sisi hawa tuwapatie kura ili tuone watafanya nini.
Labda raia penda wanaweza kujiuliza kitu kimoja, Justin Biatanga, wazalendo kutoka porini kuja kugombea ili kuwakilisha raia hapo kwenye bunge la taifa, hili unalilinganishaje?
Ni kwa sababu kitu kimoja mnabidi mjue kwamba uzalendo ni kuwa na ile esprit patriotique ya kusema mimi kifo au kupona, siwezi kupana nchi yangu. Kuna nchi zingine nitakupatia mfano kama Tanzania. Hayati Magufuli alisema siwezi kwenda nje, alibaki kwenye nchi yake akasema mimi nitajenga nchi na Tanzania itageuka kuwa Ulaya, na ni kweli alifanya maendeleo. Sasa kwa hiyo tuna imani kwamba sisi tukiwa pale tukipewa zamana, ni kupewa zamana kwa sababu sisi tutakuwa watumishi wa umma, tunatumikia raia. Kwa hiyo tukipewa zamana tutakuwa na maofisi kila sehemu ya jimbo. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja tunajua matatizo yao ni yapi kwa kuweza kuyaresolve, kwa sababu ukitaka kujua matatizo ya mtu lazima ukae naye. Ningekuwa sikupita sehemu zote hizi za Makobola, za Lweba, za nini, nisingejua matatizo yao. Kwa hiyo najua matatizo yao, nitakavyorudi inakuwa ni rahisi, najua hao wana shida hii au wana shida hii. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuweza kuwatetea na kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na haki yake ya kusema. Kwanza inabidi wawe na liberté d'expression ya kuweza kujieleza ili tujue matatizo yao ni nini. Inabidi cha pili waweze kujua kusikue kuweza unyanyasaji wa sex kwamba yule mwanamke hawezi kufanya no, watu wote wanaweza kucontribute kwenye development ya nchi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wakitupatia kura, wakitupa ile zamana, kwa sababu sisi tutakuwa watumishi wa umma, wenyewe ndio mabosi wetu, ndio wanatuambia hapana, amekosea, amefanya nini, na ile maboresho tutakuwa tunayafanya, na nina uhakika, nina imani kwamba tarafa za Fizi, Nord Kivu, Okatanga, sijui Tanganyika, kutakuwa mabadiliko makubwa na Wakongomani watafurahia kitu hicho, kuona kwamba kweli walichagua wazalendo wa kweli. Uzalendo unaanza kwanza kwenye moyo wa kuwa na uzalendo. Uzalendo unaanza kwanza katika kazi, utendaji kazi. Uzalendo hauwezi kuingia kwenye rushwa, kwa sababu wewe ni mzalendo, unataka ujenge nchi yako. Na ukiwa na mtu wa kuweza kudefend udongo wako kwanza, sovereignty, unasema hapa mwezi kuchukua. Tunavyojua sasa hivi kama M23 imeshachukua nchi ni kwa sababu watoto wa Fizi walitoka wakaamua tunakwenda kusaidia Nord Kivu. Ndio maana sasa hivi Nord Kivu haikuweza kutombea. Kwa hiyo tuna uhakika na Sud Kivu kama haikutombea, kama haijakuwa na matatizo, ni kwa sababu watoto wa Sud Kivu, watoto wenye wako porini walisema no c'est no, hatutakubali mji wetu uweze kuondoka. Na ndio maana unaona sasa hivi tuna amani, tumefika kwenye amani hapa Baraka.
Na kwa mwisho, labda ujumbe wako kwa raia, kwa sababu wengi wanapita na wanakuja na hotuba mbalimbali za kugawa nchi, hotuba mbalimbali za kujipendekeza. Labda utakuwa na ujumbe kwa raia wakati ambapo kabla hatujafika kwenye siku ile ya uchaguzi, ili raia tena kwa miaka 5 inayokuja wasije wakalalama.
Wasoke Gilbert, nilisema kwamba sisi ni wabunge wa kitaifa na tuna wabunge pia wa kimkoa. Nimesema mimi ni namba 58. Wale wenye kuwa na bahati ya kuweza kusikia namba 58 anasema mchagueni Biatanga Mutende Ilango ambaye anaitwa kwa jina lingine Ate Ambate. Kwa nini nilipewa jina Ate Ambate? Kwa sababu ni uzalendo. Nilifanya kazi nyingi kama nilivyosema, kugomboa watu kulikuwa wenyewe walikuwa mafungwa ma prison. Nimesaidia watu wengi ambao wengine walikuwa na mashida ya mabeshi au kuwa na mashida ya mahema kwa ajili, kwa sababu wananyeshewa na mvua. Tumefanya kazi nyingi tu. Sasa nina uhakika kwamba katika kazi tuliyoifanya ni ndogo na tuna kazi nyingi ya kufanya huko mbele, lakini hatuwezi kuifanya bila kuchaguliwa. Siwezi mimi kwanza kufanya kazi ya kwenda kwenye kule kuanza kuzungumza kwenye parliament bila kuwa kwenye parliament. Inabidi niwe pale. Tulikuwa tunasema huku nje, lakini sasa hivi nikiwa pale nitatetea wanyonge. Mimi naitwa mtetea wanyonge. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamezao walikufa kwa ajili ya vita hii, walipigwa risasi. Kuna wengine wamefungwa sasa hivi ambao ni wanyonge, tumejaribu kuwasaidia. Nina uhakika na ndio naomba kuna Sekio Wachubwa iko namba 50 na numero 57, kuko numero 58 ndo mimi Biatanga Mutende Ilango, kuko numero 59 ambayo ni Faraja Philippe Kabaka ambao ndio president wa parti politique, ni mtoto wa Makobola, mtoto wao. Alafu huku nyuma unakuja kuwa William Njoku Ilelo. Mkiwachagua, nazungumzia raia ya Fizi, nikizungumzia mikoa mingine wanajua watoto wa Congrès pour l'Unité Souveraineté Nationale ni wazalendo wa kweli. Wachagueni watu hao, mkiona Congrès mjue ndo hawa, na sisi tunakuja pamoja na AAC Palu. AAC Palu ni parti lumumbiste ambayo tuko na mawazo ya Lumumba, tuko na ukombozi wa nchi, tunasema la patrie ou la mort. Kwa hiyo tunawaomba, hii ni kuja mbele yenu kuweza kuomba kura, kwamba kura zenu ndio zitatupitisha, kura zenu ndio zitatuma sisi tunakwenda kuwatetea kwenye parliament, kura zenu ndio zitatuma tunaomba kwamba barabara itengenezwe, kura zenu ndio zitatuma sisi tunaenda kusema development ya iko chini sana. Bila kutupatia kura zenu huko mbele msije kutulaumu, baada ya miaka 5 mtarudi pale pale. Hao watu watawaletea mchele, watawaletea chumvi, watawaletea sukari, wanakuja kununua kura zenu. Nakumbuka nitakupatia mazuri, na tuna itikadi ya kuwapatia nzuri, na tuna itifaki ya kuwapatia nzuri ambayo itabadili watoto wa Kongomani. Tuna imani kwamba miaka 5 ijayo kama tukipewa kura, tunakuja kuomba kura zenu. Mkitupatia sisi kura, mtaona mabadiliko na nchi itabadilika na mtashangaa. Na pia mumchague namba numero 20. Numero 20 ni Son Excellence Felix Antoine Tshilombo, kwa sababu aliyofanya ni mengi sasa hivi. Bila yeye sasa hivi kama watu wa Rwanda wabunduki hapo. Bila yeye sasa hivi kama Wanyarwanda singeweza kuonesha mkono kwamba nyinyi ni Wanyarwanda, muache nchi yetu. Nakumbuka mwaka 2013 Kikwete alikuwa rais wa Tanzania. Alisema jamani, tuweze kwa Kongomani, huyu Rwanda azungumze na Kongo. Walitaka kumpiga Kikwete mpaka akakreti kaleta kimbunga akafukuza Wanyarwanda Tanzania. Kwa hiyo vitu hivi na sisi tunaweza tukaifanya tukabadilisha nchi.
Mtazamaji wa Iyamba Letu TV, ni kwa ujumbe huo wake Bwana Justin Biatanga ambaye mnamjua kwa jina la Ate Ambate, namba 58, kandideti kwenye ubunge wa taifa, akiomba wa raia wa Fizi kuwapa kura wagombea wa chama cha Kuzi. Ndipo tumekamilisha mazungumzo haya yetu ya siku ya leo. Justin Biatanga, tunakushukuru na tunakutakia kila la heri.
Ni mimi nawashukuruni kwa kazi mnayoifanya, na nategemea kwamba message zikiwa zinapita kwa watu watakuwa na nia ya kuweza kusikiliza na kuweza kuwa na uchaguzi sahihi.
Asante.